Mtazamaji wa KTV TZ Online, nipo katika shehia ya Mtumwajeni kisiwani Unguja. Ingawa wakazi wa huku wanajiita wakazi wa Nyerere, lakini napenda kuchangia nawe kile nilichokiona huku kwa Mtumwajeni, kisha nawe uweze kunipa maoni yako kupitia comments. Ni kweli maisha ya viumbe hai hususan binadamu hutegemea sana maji. Tatizo la muda mrefu la upatikanaji wa maji safi na salama lilipelekea wakazi wa maeneo haya ya kwa Mtumwajeni kubuni njia mpya ya kupata maji yenye uhakika wanapoyahitaji. Njia gani? Inasaidiaje? Athari zikoje?
Tatizo la maji safi yanakuwa muda baadhi ya siku yana tabu, lakini muda kipindi chochote kama inakaribia kama huu sijui ndio mwezi tuseme, pia afadhali kidogo yanatoka, lakini baadhi ya kipindi yanakuwa hayatoki, sasa inakuwa maji tabu hapa hapa na maji. Sasa tunapata kutoka na maji ya zao yatapotoka ndio sasa tunapata, lakini ndo kama hayajatoka yale hatuna maji safi, ndo tunaisha hayo hayo maji ya kupata sote ya visima tunanunua, ndo kama hivyo.
Sasa wakati huo ilikuwa kuna watu wana chimba chimba vishimo vya visima kwa sababu ya nini? Shida ya maji. Naona wanachimba chimba vishimo humo. Ilikuwa vishimo tele humo, visima chungu mzima humo vilikuwemo. Sasa kila anokuja hayo maji hatari yale, kama hivi mvua imeshapita tena inabidi yale vishimo anaviacha vile vile. Sasa sisi tunaokaa hapa inabidi tufukie kwa sababu wale watoto wasije wakatumbukia. Sasa ikawa tunapata usumbufu kama huo. Na wakati wengine hawajachimba vishimo, hao maji yanayotuama hayo machafu hayo, watu wanachota. Ukimwambia unaenda kufanya nini? Anaenda kusafishia chooni. Unaona? Anaenda kusafishia lili. Unaona? Sasa hayo maji wengi wakawa wanasema hayo hatari kwa afya. Unaona? Sasa mimi mawazo yangu nikasema Mwenyezi Mungu akinijalia kupata uwezo, hawa watu wanaosumbuka sumbuka kuchota ya maji machafu haya wakitumia kwenye nyumba zao, Mungu akinijalia mimi kupata uwezo ningaliwajengea kisima cha kalbi hapa. Unaona? Ikawa nachota maji yaliyotuama tu, wakati wengine tunaweza kuyatia water guard yakasaidia, wakati maji yale hawanywi wala hawapikii. Unaona? Kwa matumizi ya chooni tu na matumizi ya kufua tu na ya kawaida yatawasaidia kuliko kutumia maji hayo.
Maradhi ya mlipuko unaweza kupata, unaweza usipate. Shanifahamu eh? Kwa sababu kile kisima kimechimbwa ni siku nyingi. Shanifahamu eh? Na mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matatizo hayo hajatokezea. Lakini hasa yale maji watu wanakuwa wanafulia, wanakoshea na vyombo. Lakini kwa kupikia hapikii na kunywa mtu hanywi.
Hayo ni ya wanajamii, lakini je, uongozi wa mtaa huo unalichukuliaje swala hili? Nimezungumza na sheha wa shehia ya kwa Mtumwajeni, ndugu Rajab Ali Ngauchwa. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kweli visima nakiri kwamba ni vipo na vipo katika maeneo ambayo hatarishi, lakini visima vile mara nyingi kwa matumizi yetu tunayotumia ni matumizi ya kawaida, hususan katika kufulia, lakini vile vile kama tangaza kuna kisima kimoja kule kipo karibu kabisa na bustani ya mboga mboga. Kwa hivyo vile vinatumika kwa ajili ya kumwagia kwenye bustani ya mboga mboga wakati ule wa kiangazi. Bustani hizi ni bustani ambazo zimewekwa maalum na serikali kwa ajili ya wale watu ambao wana mazingira magumu ambao wapo chini ya mpango wa TASAF. Kwa hivyo visima vipo, lakini visima havitumiki kwa maji kama maji ya kutumia ya kawaida ndani, bali ni maji aidha ya kufulia au kwa ajili ya kumwagilia bustani. Tatizo la maji lilikuwepo kipindi cha nyuma. Hii kwa sasa hivi tatizo limepungua sana tena sana. Kwanza tuna visima ambavyo vimechimbwa na waheshimiwa wetu viongozi, mwakilishi na mbunge, na vinafanya kazi na vinasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata hivyo, hata maji ya zao sasa hivi yanapatikana kwa nafasi. Haipiti siku mbili maji yanatoka kwa nafasi. Pengine yanatoka siku mbili mfululizo. Huo utaratibu ule sasa hivi, ule uhaba wa maji kwa maji safi ya zawa ule sasa hivi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini cha msingi tu maji uhaba umepungua, lakini lipo tatizo moja sasa hivi linajitokeza. Kutokana kwamba maji kipindi kirefu yalikuwa hayatoki, baadhi ya mabomba yamekuwa machakavu sana. Kwa hivyo maji yanavuja sana na yanamwagika kwa wingi. Kwa hivyo labda la kuomba sisi tuwe sawa tu, kwa kuwa sasa washatufungulia maji, tunapata kwa wastani wa matumizi yetu ya nyumbani. Lakini wafanye taratibu wa kuja kuzifanya service zile njia zao za maji ili kuona kwamba ile miundombinu ya maji inaboreshwa, Na maji yawe hayamwagiki kwa wingi na akawa anapotea bure bila sababu yoyote.
Ukionacho ni kimoja tu kati ya visima lukuki vilivyopo ndani ya shehia ya Kwa Mtumwa Jeni. Ni takriban kwa haraka haraka nimeviona visivyopungua visima vinne kando kando ya ziwa hili la Kwa Mtumwa Jeni. Kipi kinachoweza kuwatokea wakazi hawa? Maoni yako pia ni muhimu kwetu. Nitumie basi kupitia comments. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.